Mzigo niliokuagiza,
Bosi.
na kama mlivyoahidi, mimi huwa sina mbambamba.
Ndio bosi. Kabisa.
Muda ukifika mtapata kilichokuwa cha kwenu.
Sawa, zingatia maokoto.
Hongereni kwa kazi.
Hamna shida bosi.
Hapa pesa ipo, msiwe na wasiwasi, pesa ipo.
Hamna shida bosi. Hamna shida.
Nafikiri mnanijua vijana,
Hamna noma. Namba yangu ni ile ile bosi.
sijaanza kufanya kazi na nyie.
Ndio bosi.
Sasa nafikiri tutawasiliana mida ya nyie, mnajua nyie, tusielekezane sana.
Ndio.
Sawa.
Sawa.
Tatizo pesa, tatizo noti balia, tatizo pesa, tatizo noti nasema na kama pesa kashachukua ticha, na kama pesa kashachukua ticha, na kama pesa.
Bosi.
Ndiyo kijana,
Kwanza shikamoo.
marahaba. Ujambo za huko?
Sijambo. Kwema, lakini sio kwema.
Sio kwema?
Ya.
Kuna shida?
Ndio.
Changamoto ni nini kijana wangu?
Kwanza nashindwa sijui nianzie wapi.
Hapo ndipo unapokuja kunivuruga. Eleza kilichokusibu kijana, unatia wasiwasi.
Okay, sawa. Ule mzigo sijaufikisha.
Oh shit. Kwamba
Ule mzigo sijaufikisha.
ehe, kulikoni mpaka mzigo usifike?
Hata mimi sielewi. Yaani nashindwa sijui nianzie wapi kueleza, lakini katika harakati za kupeleka ule mzigo njiani nilikabwa na vijana ambao siwafahamu.
No, sijawahi kuchezewa mchezo mchafu kama huu. Unajua thamani ya ule mzigo?
Hapana bosi.
Ehe. Sasa kama hujui thamani ya ule mzigo, zingatia maneno yako. Unachokizungumza kiendane na uhalisia. Siwezi kupoteza mamilioni ya fedha. Kijana, kijana, hautabaki salama. Na kuhakikishia hautabaki salama. Nahitaji mzigo wangu sasa hivi hapa. Sijawahi kufanyia mchezo mchafu kama huu. Unajua thamani ya ule mzigo wewe kijana? Unajua thamani ya ule mzigo? Basi kama hujui thamani ya ule mzigo, zingatia maneno yako. Usije ukasababisha nitakupoteza. Nahakikisha nitakupoteza kijana. Nahitaji mzigo wangu sasa hivi. Muda huu nahitaji mzigo wangu. Kijana, hunijui vizuri. Haunitambui vizuri kijana. Mbele ya fedha mimi huwa sichezewi. Na nakuhakikishia nitakupoteza. Nahitaji mzigo wangu suddenly. Nafikiri utakuwa umenielewa. Kama kijana, huwa sizungumzagi sana pale ninapokuwa na.
Sawa bosi. Sawa kijana, lakini nikicheki vizuri kijana nimeshamaki, lakini nahisi hapo kuna mchezo.
No. Huo mchezo ambao unafikiri wewe kuna mchezo, ni mchezo upi? Ni mchezo gani umegundua?
Sasa wale vijana walijuaje kwamba mimi na mzigo?
Nimekupa kazi ufikishe mzigo. Mimi masuala ya vijana wamejuaje? Mimi hiyo hainihusu. Nachotaka mimi ni mzigo wangu ufike mahala husika. Full stop. Kama haujafika urudishwe. Masuala ya vijana, mimi nawajulia wapi? Kama wewe umetengeneza njama na vijana wako mchukue mzigo wangu, nataka mni kijana, nakwambia nitakupoteza. Nahitaji mzigo wangu.
Sawa bosi, nikuelewa. Nitapambana kadri ya uwezo wangu, ule mzigo nitaupata, kwa sababu yule kijana nimemaki vizuri sura yake, na nipe siku 3.
No, siku tatu ni nyingi mno. Ile pesa mimi siwezi kuiruhusu ikalala nje siku tatu bila kujua pesa iko wapi. Ule mzigo ni wa thamani sana kijana wangu, nikwambie. Na kwa vile hujajua thamani ya ule mzigo ndio maana nasema siku tatu. Nakupa siku moja. Nahitaji mzigo wangu hapa, huo umesharudishwa nyumbani kwangu.
Sawa, tafanya hivyo, tafanya hivyo kama ulivyosema. Siku Moja. Okay, sawa.
Tatizo pesa, tatizo noti balia, tatizo pesa, tatizo noti nasema na kama pesa kashachukua ticha, na kama pesa kashachukua ticha, na kama pesa kashachukua ticha, na kama pesa kashachukua ticha. Wesa sita shuleni ni
Wadogo. Hapa nilipo nimevurugwa kinoma. Sawa. Nitakuchafua. Mwanetu mimi sichekeshi. Hapa nilipo nimevurugwa kinoma noma, sawa? Kwa usinivuruge mwanetu. Usinivuruge tafadhali, usinivuruge, usinichanganyie akili yangu. Hapa nilipo nimevurugwa kinoma noma yani, sawa? Yaani hapa nilipo sijielewi. Yaani nipo kama Masai ameruka Morogoro pale anaenda Dar es Salaam. Alafu mchiki sasa Masai anaingia Dar es Salaam mshamba kama nini hajielewi. Yaani mimi sijielewi somo mwanetu.
Oa maneno mengi.
Oe.
Hebu vua ya saa.
Wasikia mwanetu. Oa.
Oa mwanangu unanichafua.
Oa. Kwanza tula chini. Shuka chini babu, nikisema shuka chini, shuka chini babu, nitakuchafua.
Shuka mwenyewe, shuka.
Oa babu wewe. Oa wewe. Kuba babako. Hapa nilipo nimevurugwa na wewe nivuruge. Wewe kama nani kwanza unaingilia serikali mwanangu?
Mwanatu wewe. Ulidhani sitakukamata. Ulidhani sitakukamata. Umeingia anga zangu nikuchafue nini kwanza mwanatu wewe? Wasikia? Naomba mzigo wangu.
Mzigo gani babu?
Naomba mzigo wangu.
Hapo usinitishe.
Wa mwanatu wewe. Hivi unajua? Unajua nakuuliza wewe? Unajua? Oh, unajua? Wa mwanatu wewe. Unaiona hii buti?
Oh, usinikanyage babu.
Hmm? Kumbe mento. Oh, mwanatu kumbe mento wewe. Wewe kumbe mento. Kumbe babako, kumbe wewe mento. Nakuuliza wewe nani babu? Oh, naomba mzigo wangu babu. Oh, naomba mzigo wangu mwanangu wapi? Sasa hivi naomba mzigo wangu. Ulijikuta nani? Sitakukamata. Oh, ndio nimekukamata sasa. Oh, sema sasa nyanyuka kama vile unafikiria tuchafuane babu. Kwani hizo? Ni mwenyewe sheria hapa. Nyanyuka chafu basi hapo nyanyuka babu. Kama unaziweza nyanyuka au vipi nikupasue? Nitakupasua unajua babu au unabisha? Unabisha? Unanipa mzigo wangu unipi? Kifupi. Babako leo naua mamangu, haki ya Mungu naua. Haki ya Mungu naua.
Wanasema juzi kati hapo umenikuta mwanangu, unajikuta mwanangu ya askari mwanatu 45 kitengo eh? Eti babu naomba mzigo wako kubwa babako leo haki ya mama nakuua. Nakuua.
Unajua nakuua babako usi.
Habari yako ndugu? Tafadhali fika maeneo ya makaburini hapa haraka, kwa chapu na kwa haraka, kwa sababu haya mazingira sio salama sana. Unajua polisi wanatufuatilia sasa hivi. Fanya hima, fika hapa haraka iwezekanavyo tafadhali. Mzigo ninao. Asante. Dogo, hakikisha mzigo uko sawa, maana asije mambo yakaingiliana. Tuko mazingira ya hovyo sana, kuwa makini. Unajua sana kuzingatia muda. Tangu nimekupigia simu ni dakika chache umefika hapa. Hii ndo kazi inavyotakiwa ifanyike namna hii.
Mengi ya nini? Mzigo unayo?
Mzigo hapo umekamilika. Nachohitaji ni pesa zangu. Na vipi kuhusu pesa hizo?
Kama mnazungumza.
Pesa tayari ipo kwenye akaunti yako.
Nilikuwa sijachungulia akaunti yangu. Kama unavyojua nina akaunti nyingi. Nitaenda kutazama nione kama kweli mzigo upo ama vipi. Na nikikuta kuna tofauti, unanifahamu.
Tatizo pesa, tatizo noti balia, tatizo pesa, tatizo noti nasema na kama pesa kashachukua ticha, na kama pesa kashachukua ticha, na kama pesa kashachukua ticha, na kama pesa kashachukua ticha. We saa 6 shuleni ni
Pita, mlango upo wazi. Pita. Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Kijana, mbona nakuona unakuja mwenyewe kama mwenyewe?
Sijali bosi. Huko nilikotoka nimekichafua.
Mimi sijakutuma uende ukakichafue. Nahitaji mzigo wangu kijana. Mbona unanichanganya? Sikukutuma uende kukichafua kijana. Jana. Nilichokuagiza ni mzigo wangu. Alafu nakuja bila mzigo, nakuja kuniambia kule nimeenda kukichafua bosi. Umekichafua nini? Kijana. Nahitaji mzigo wangu dakika hii hapa.
Unajua bosi, maneno mengi, yani unajaza maneno mengi sawa na mzigo wako, najua na mzigo wako. Lakini pesa.
Una uhakika mzigo unao?
Yeah.
Sasa uko wapi huo mzigo kijana?
Magetoni.
Unaacha mzigo magetoni? Unajua thamani ya ule mzigo kijana wangu?
Mbona nimekuwa nikiongea mara nyingi, usicheze na pesa, usicheze na, don't play with money. Money is everything. Unacheza na pesa zangu kijana, unaacha mzigo magetoni. Una uhakika gani na kule magetoni kwako kuna usalama kuliko nyumbani kwangu?
Bosi, maneno mengi ya nini? Si unahitaji mzigo?
Yes, hicho ndio kitu ambacho mimi nahitaji.
Kazi nimefanya huko mtaani. Popote napopita wanaita captain, wanaita leader. Kwa hiyo mzigo tayari ninao mimi hapa, upo kwenye himaya yangu. Lakini niliona sio vizuri sana kuja nao leo kwa sababu tayari nimeshauweka kwenye mikono yangu. Kwa hiyo nimeona tu nije nikutembelee bosi wangu, nije nikuchekie hali. Lakini mzigo tayari nipo nao mimi hapa. Nimeshauchukua. Wewe ni kijana. Wala hawezi kunisumbua. Ule mzigo ninao mimi hapa.
Kijana, una uhakika na unachokiongea?
Ya, na uhakika mzigo ninao. Mzigo ninao. Tena nimewacha magetoni.
Kijana, kama tatizo ni pesa, nahitaji mzigo wangu ufike hapa mezani kwangu. Masuala ya pesa ni kitu kidogo kwangu. Mimi nina hela kijana, nakupatia pesa unayohitaji. Ila ninachohitaji ni mzigo wangu ufike hapa. Sitaki maneno mengine. Nafikiri utakuwa umeshanielewa. Na kama umenielewa, fanya haraka, rejesha mzigo wangu hapa. Sitaki maneno mengine.
Sawa. Pesa. Una uhakika maokoto yapo?
Kijana, unajua unazungumza na nani hapa?
Tatizo pesa, tatizo noti balia, tatizo pesa, tatizo noti nasema na kama pesa kashachukua ticha, na kama pesa kashachukua ticha, na kama pesa kashachukua ticha, na kama pesa kashachukua ticha. Wesa sita shuleni ni
Oh, mpaka sasa hivi sieleweki. Hivi unawasiliana na bosi? Ah, maana hapa isini nilikutana yule na yule jamaa yule. Sijui captain wa mtaa yule. Ah, kanizingua kinoma isi.
Na sifa zote hizo, eh? Unachafuliwa na Mr. Kapteni kweli, eh? Afu mimi mwanangu nikajua bosi mnaongea naye, maana jiwe letu hajatugei. Eh. Sasa hapo tunafanyaje kama kakuchafua, eh? Sasa si akinikuta Mr. si ataniua tu au kama kakuchafua wewe.
Oh, acha tu, lakini sio mbaya. Tutaonana tu tena siku nyingine. Lakini mwanangu nawe sikupambane bwana. Si yule jamaa anakushindaje eti?
Wewe mwanangu anishindi, lakini le mwanangu yule anajiweza eti kama kakutoanga wewe mimi si atanimudu. Sasa mimi nitamuduje babu? Sasa hapa cha kufanya tubonge na bosi kwanza. Tuzingatie maokoto alafu tuangalie tunafanyaje.
Anaswe popote pale alipo.
Tanuku.
Kwa mganga sasa hivi tunafika, hata tusiwaze.
Haya. Asante, asante.
Nikupokee basi baby.
Tatizo pesa, tatizo noti balia, tatizo pesa, tatizo noti nasema na kama pesa kashachukua ticha, na kama pesa kashachukua ticha, na kama pesa kashachukua ticha, na kama pesa kashachukua ticha. Wesa sita shuleni nimechelewa.